Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa darasa zetu hizi za adhkar na dua, lakini muda mwingine tunakuwa na darasa mbalimbali kwa ajili ya fasiri za ndoto na pamoja na vipindi vingine ambavyo vinarushwa kupitia katika chaneli yetu hii. Mada leo inasema zijue alama na ndoto hizi kwa faida yako. Zijue alama na ndoto hizi kwa faida yako. Ningependa uangalie darasa la leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kuna faida kubwa siku ya leo unakwenda kuipata biidhnillahi taala. Kwa hiyo kama utasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida unakwenda kuipata siku ya leo. Leo unakwenda kuangalia ndoto ambazo hizi kama zitakuwa unazo mara kwa mara, basi kuna vipengele utakwenda kuvieleza na utaona athari na mambo ambayo yanaweza yakakupata. Lakini hapa kuna swala moja kwanza lazima tuelezane. Tunapozungumzia habari hii ya ndoto, kuna kitu kinaitwa mawaqaa, bimaana kuna yaliyotokea. Unaweza ukaota ndoto kumbe yanatabiri yale ambayo nyuma yalishakupata, au mayaqau, unaweza ukaota leo ndoto kumbe inatabiri kwamba hali hii tayari imeshakupata. Lakini kuna mayaqau, masayaqau, lakini unaweza ukaota ndoto ikawa ina ishara kwamba kuna hali mbele yako inakuja itakupata. Hivi ndio vigawanyo vya ndoto. Mtu anapoota ndoto anaweza akaota kumbe jambo lilishampata siku nyingi huko nyuma, ama anaweza akaota leo ni ishara kwamba tayari hali hii imeshampata, ama anaweza akaota leo inampa bishara kwamba kuna hali itamtokea baadaye huko mbele. Leo tunakwenda kuzieleza baadhi ya ndoto. Ndoto hizi kama utaziota na ikawa zinajirudia mara kwa mara, ni ishara kwamba mtu huyu tayari amesharogwa. Mtu huyu ni ishara tayari amesharogwa. Na bahati mbaya watu wengi sana wakishasikia mtu kurogwa anajua basi labda ni mtu ambaye amelala kitandani au anaumwa sana. Hapana, sio hivyo shekhe. Uchawi, mtu anaweza akarogwa uchawi wa mafanikio. Yaani mtu huyu kapigwa kwamba kila analofanya lisifanikiwe. Hii ni sehemu ya kurogwa vile vile, yaani kila analofanya kwake yeye inakuwa ovyo. Lakini vile vile mtu anaweza akarogwa mwanamke asiolewe au mwanamume asioe. Ndio maana leo kuna baadhi ya wanawake ukiona ni wazuri, wana sifa zote, lakini kuolewa haolewi. Ama mtu leo anaweza akarogwa kwamba asizae, na kama atazaa basi azae watoto wa ovyo ovyo tu. Ndio leo kuna mtu kazaa, maskini Mungu, ana watoto wake 6, 7, 8, lakini hakuna hata mmoja anayemfaa. Yote majununi shekhe. Ni uchawi vile vile shekhe. Lakini kuna uchawi mtu anaweza karogwa kwa ajili ya shughuli zake, kwamba kila biashara anaifanya, kila jambo analofanya halifanikiwi. Kwa hiyo tunapozungumza mtu kurogwa, sio mpaka lazima awe amelala kitandani, labda amevimba tumbo. Hapana, ziko njia na mambo tofauti tofauti. Hebu tukaziangalia hizi ndoto sasa. Kama na wewe mmojawapo hizi unazo, basi uchukue tahadhari na ujihadhari, huenda na wewe kwa miongoni katika hao ambao tayari wamesharogwa. Ya mwanzo kabisa, ru'yatul maqbur wal buyutil mahjur, ni mtu akawa analala kisha akawa anaota yuko makaburini ama yupo katika majumba yasiyokwisha au majumba sio yaliyohamwa. Ndugu yangu, ikiwa nakujia hii mara kwa mara, mara kwa mara, ikiwa hali kama hii inakutokea, basi chukua tahadhari ndugu yangu, kwamba hii ni alama na ni ishara kwamba mtu huyu tayari ameshafanyiwa uchawi, ama alishafanyiwa ama atafanyiwa, katika hayo mambo matatu. Kwa hiyo hii hali kama ikikutokea, inshallah, basi chukua tahadhari, na nitakwambia baadaye mwishoni kitu gani uweze kukifanya kama hizi ndoto zinakutokea mara kwa mara. Ya pili, takraru ru'yatil qittat, ni kujirudia rudia sana ndoto za kuota paka. Ni kujirudia rudia sana ndoto za kuota paka. Yaani kama kuna mtu mara kwa mara anaota mapaka usiku, basi alafu ndoto hii ikawa inajirudia mara kwa mara, ni ishara kwamba mtu huyu aidha alisharogwa huko nyuma, aidha amerogwa hivi sasa, ama atakuja kurogwa baadaye. Jiangalie sana kama hii unayo na inakurudia mara kwa mara, basi Chukua tahadhari ndugu yangu, kabla balaa halijakukuta. Hiyo ndoto ya pili katika zile ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Lakini ya tatu ni mtu akiwa amelala kisha anaota yupo kwenye klabu ya mziki, yupo kwenye kumbi ya mziki. Kwa maelezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema almajalis ajalis mizimaru shaitan. Kwenye nyimbo, kwenye muziki, hizi ni sherehe za nani? Za shaitani. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anakuwa amelala kisha akawa anaota yupo katika mziki, yupo katika disco, yupo katika nini, katika ukumbi, basi mtu huyu ni ishara kwamba mtu huyu amefanyiwa sihiri au atafanyiwa sihiri au alishafanyiwa sihiri. Jichunguze sana kama zitakuwa hizi zinajirudia rudia. Na hapa nasisitiza, yani hizi ninazosema hapa, ili ionekane kweli wewe umefanyiwa sihiri, lazima ziwe zinajirudia rudia. Kama ilikuwa umeota mara moja na haikurudia tena, hiyo achana nayo, haina mpango. Lakini kama itakuwa zinajirudia rudia, basi tambua kwamba hali yake, mazingira yake, ndugu yangu Muislamu, ndiyo hayo. Hiyo ni ndoto ya ngapi? Hiyo ni ndoto ya nne katika zile ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Hiyo ni ya nne katika zile ambazo tunakwenda kuzieleza. Lakini nyingine, kwa mtu ambaye akilala huwa anaota ndege, lakini ndege wenyewe anawaota ni wale ndege wa kutisha, mfano wa bundi na mfano wa ndege kama hao. Yaani ikiwa zinajirudia ndoto kama hizo za kuota ndege, lakini yale madege yanayotisha, ni ishara kwamba mtu huyu alishafanyiwa uchawi ama au ameshafanyiwa au atafanyiwa kwa katika wakati wa baadaye. Kwa hiyo hii ukiona unayo mara kwa mara na inakutokea mara kwa mara, basi hii ni ishara kwamba mtu huyo tayari amesharogwa. Kwa hiyo kama unayo, basi haraka sana chukua tahadhari. Lakini nyingine, kwa mtu ambaye akilala anaota anapigwa ama anaadhibiwa. Ukiota katika usingizi unapigwa ama unaadhibiwa, ni ishara ya mtu ambaye alishafanyiwa uchawi au amefanyiwa au atafanyiwa baadaye. Kwa hiyo hii kama utakuwa inajirudia mara kwa mara kwako, unaota unapigwa, unaota unaadhibiwa, ni mbaya, sio nzuri shekhe, sio nzuri. Na ndio maana tukasema, ndio maana tukaunda grupu maalum la ndoto. Tunalo grupu letu maalum la ndoto. Kwa mtu ambaye anayependa kufasiriwa ndoto zake, basi ni vyema akajiunga katika grupu hilo, kwa sababu mara kwa mara huwa mtu akiwa na swali la ndoto anauliza humo, anafasiriwa, akifasiriwa yeye basi unapata majawabu na watu wengine. Kwa hiyo unapotaka maswali kama haya, basi jiunge katika grupu hili la tafsiri za ndoto, na namba kujiunga grupu hilo ni 0713 81 11 mwisho 46. 0713 81 11 mwisho 46. Ukijiunga humo inshallah, ukiwa na swali lako lolote kuhusu ndoto, basi utaliuliza na utajibiwa humo biidhnillahi taala. Hiyo ni ndoto nyingine, kumtu kuota anapigwa na kuadhibiwa. Ukiota ishara hiyo, basi ni ishara kwamba mtu huyu amefanyiwa sihiri, lakini lazima ziwe zinajirudia rudia. Jingine ruyat, mtu akawa anaota alkalbi walkhinzir. Alkalbu walkhinzir, mtu akawa anaota sana majibwa, akawa anaota sana manguruwe. Kuota mjibwa na nguruwe, hawa ni wanyama ambao ndani yake wana najisi. Hii zote hizi ni ishara kwamba mtu huyu amefanyiwa uchawi au alishafanyiwa uchawi au atafanyiwa. Ndio maana hata Mtume akamtaja wazi wazi kabisa mbwa mweusi, akasema alkalbul aswad shaitani, kwamba mbwa mweusi ni shaitani. Kwa hiyo kuota mambwa, kuota manguruwe, hizi ni ishara kwamba mtu huyu amesibiwa na nini? Na uchawi. Kwa hiyo huenda ukawa ulishafanyiwa huko nyuma, ama huenda ushafanyiwa hivi sasa, ama utafanyiwa baadaye. Na hizi kama zitakuwa zinajirudia rudia, jichunguze katika hali yako, jichunguze katika mazingira yako, unajionaje? Nyingine, ru'yatul hibali walqaidi fil manami, ni mtu kulala kisha ukawa unaota umefungwa kamba ama umefungwa mafundo, umefungwa kamba ama umefungwa mafundo. Zote hizi ni ishara za kichawi. Bimaana kama ndoto kama hizi unazo za kuota umefungwa kamba, umefungwa vifundo, ni ndoto za kichawi. Na kama unaziota basi inshallah chukua tahadhari mapema kabla balaa halijakukuta, kwa sababu ukiwa unaziota hizi Na mazingira yakawa hivyo, basi ndani yake ndio kwa mtihani na msiba uliokuwa mkubwa sana. Hiyo ni ndoto nyingine tunayokwenda kuizungumza kwa siku ya leo. Lakini nyingine ni athabini walhayati walaqarib, ni mtu kuota nyoka, kuota machatu na kuota nge. Ukaota nyoka mara kwa mara, ukaota chatu mara kwa mara na ukaota nge. Kwa nini nyoka, nge, chatu? Hawa ni wadudu wenye sumu. Hawa ni wadudu wenye sumu, na siku zote ndoto ya sumu katika usingizi ni ishara ya uchawi. Kwa hiyo mtu kama atakuwa akilala anaota sana mange, anaota sana majoka makubwa haya na kuota nyoka kawaida, basi ni ishara kwamba mtu huyu amesibiwa na uchawi, kwa maana amesharogwa. Aidha alishafanyiwa huko nyuma au amefanyiwa sasa au atafanyiwa baadaye. Hayo ndo tafsiri yake na hiyo ndo maana yake. Lakini nyingine ni mtu ambaye amelala kisha akaota amekunywa sumu au amenyweshwa sumu. Umelala ukaota umekunywa sumu au umenyweshwa sumu. Zote hizi ni ishara kwamba mtu huyu amefanyiwa uchawi, amerogwa, alisharogwa au atarogwa au tayari alisharogwa au atakuja kurogwa baadaye. Ndugu yangu, hizi ukiziota chukua tahadhari, kwa sababu zinakwenda kuharibu kabisa mifumo na mpangilio wa maisha yako. Maisha yataharibika, mambo yatakuwa magumu, shughuli zako zitazorota, marafiki zako wenyewe watakuwa mtihani kwako wewe, yani hata familia yako itakuwa mtihani. Kwa hiyo kama unaziota hizi inshallah, basi haraka sana chukua hatua kubwa, na kuchukua hatua kwenyewe ni kuweza kujisaidia kwa kufanya dua. Na zipo aya mbalimbali za ruqya ambazo mtu kama anasoma anaweza akaondosha hali kama hiyo kama anayo. Na inshallah hizi aya ukizihitaji basi utazipata kwenye grupu letu kule la tafsiri za ndoto. Mara kwa mara hizi aya tunazifundisha na tunazitoa mara kwa mara, na imani waliopo kwenye grupu wanafahamu hili, tunazisoma mara kwa mara ili mtu azizoee, awe anafanya mwenyewe nyumbani kwake, awe anasoma mwenyewe. Kwa hiyo kama ukizihitaji basi kule kwenye grupu letu la ndoto aya hizi tunaziweka na nizipo biidhnillahi taala. Inshallah kwa leo tuishie hapa, tukutane katika kipindi kijacho na tukutane katika darasa lingine lijalo. Niwaombe wale ambao ndo mara kwanza wanapita katika chaneli yetu hii lakini bado hawaja subscribe, basi niwaombe wa subscribe, kwa sababu faida yake kwamba kila darasa tukiweka hapa wewe unakuwa mwanzo kupata somo na darasa kama hilo. Kwa hiyo kama huja subscribe, inawezekana darasa likapita leo, wewe ukaiona baada ya wiki moja, ukaiona baada ya wiki mbili. Kwa hiyo kuna faida nyingi unakuwa umezikosa. Kwa hiyo yule haja subscribe, inshallah basi subscribe ili aweze kupata faida katika masomo na darasa zetu hizi mbalimbali inshallah. Kwa leo tuishi hapa, tukutane siku nyingine katika kipindi chetu cha Adhkar na Dua. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.